E bana, what's good? Mimi naitwa Kendi Kalisa, King of the Voice Magic Attraction. Karibu tena kupitia Manara TV. E bana, mimi ni mwandishi wa wananchi. So wewe ni tume tu. Unataka kusikia story gani? Au kuna kitu gani ambacho unataka kukifahamu zaidi, wewe niagize hapa, nitaenda direct, nitakufunulia moja baada ya lingine. So leo katika mbanga zetu tumekutana na brother yetu H Baba, moja kati ya waandamizi. Tukisema waandamizi nadhani tunakuwa tunaelewana. Moja kati ya malegend ambao wamefanya mziki kwa muda mrefu sana, lakini this time around bado wapo sana na wanaendelea kufanya vizuri. Uno Piano ni ngoma mpya ya H Baba ambayo imetoka hivi karibuni na inafanya vizuri. Uno Piano humo kuna mambo mengi sana alizungumziwa. So tajua leo kupitia Manara TV, Get Ready. Brother, vipi?
Namshukuru Mungu, alhamdulillah.
Kama kawa.
Sana. Namshukuru Mungu.
Mwezi unazidi brother.
Huwezi kuwa WCB afu ukawa mnyonge, ni ngumu, na huwezi ukasaini WCB afu kazidi kuwa mnyonge, hiyo sawa. Ni ngumu.
Umesaini WCB as nani sasa?
Sasa si ndio maana sasa tukamwambia msubiri mambo mazuri hataki haraka.
H Baba, hiyo kusainiwa WCB umetuambia muda mrefu kidogo. Mpaka sasa hivi hatuoni. Yaani hatuoni.
Unajua kikubwa ni unajua watu wanakuwaga na haraka sana. Diamond hapendi haraka. Anapenda kwenda kwa kufuata utaratibu. Kwa hiyo na mimi nafuata utaratibu, nasubiri zamu yangu. Yeah.
Uno Piano. Bana, kwanza title tu ya ngoma inanichekeshaga sana. Uno Piano. Piano this time around ni muziki ambao unafanya vizuri eh? Tunajua ama piano ama piano. Sasa tukaongeza Uno Piano. Idea ya Uno Piano imetokea wapi?
Ami kwanza ni niwaambie tu watu, Amapiano ni muziki wa muda mrefu sana, wala sio wa juzi wala sio wa jana. Lakini watu wanachukulia kama ni muziki mpya, ni muziki ambao labda watu sasa hivi wanakurupuka kwenda kuufanya. Hapana, Amapiano ni muziki wa Afrika. Style yote Afrika ni inawahusu Afrika. Kwa hiyo sio kwamba mtu akifanya amapiano basi ni kosa. Hapana, style ya amapiano ni style ya Afrika, kwa hiyo inatuhusu sisi wa Afrika. Kama wewe sio Mwafrika, piga kelele au nenda Ulaya, kaishi kule, imba nyimbo zao. Lakini amapiano ni muziki wa Afrika. Unaposema South Africa ni Afrika. Sasa South Africa kama ni Afrika na unajua South Africa ni Afrika, sasa kinachokuumiza ni nini? Amapiano kama inatoka South Africa ujue ni ya kwetu sisi sote.
Baadhi ya wasanii sasa hivi wanapiga kelele sana H Baba. Hata juzi nimemsikia pia Shetta ana hate. Yaani muziki unakuja kutuharibia muziki wetu wa asili ambao ni Bongo Flava.
Yeye anachosema yuko sawa. Mimi mwenyewe namuunga mkono kwa 100%, sio 99. Yuko sawa kwa sababu sisi tuna muziki wetu. Kwa hiyo anachokisema yuko sahihi kwa sababu sisi tunatakiwa tukuze tamaduni zetu, tukuze mziki wetu, tukuze style yetu na sisi ikue. Na hata wenzetu tuwaone na wao pia wakifanya style ambayo inatoka Tanzania. Kwa hiyo imekuwa sasa kila mtu anataka aimbe mapiano sasa, kila mtu aimbe mapiano, mapiano kila mtu, hata asiyejua kuimba, sababu mapiano ni mziki wa watu wasiojua kuimba kwanza cha kwanza. Ndio style ya mapiano. Mapiano ni mziki wa watu wasiojua kuimba, ni mziki wa ma DJ, sio mziki wa wasanii wanaoimba. Umenisoma? Ule ni mziki wa ma DJ kwa sababu ya kuamsha popo. Ndio maana lile sasa likipigwa hata DJ mwenyewe unaona anakuwa yeye mwenyewe kwanza analiamsha. Ndio maana umeona hata ma DJ wetu sasa hivi wanaiga na wao pia wanaliamsha na wao pia, ni vizuri zaidi kwa sababu pia tunaenda na wakati. Sasa kama ni wakati wa mapiano amsha popo, basi watu lazima waliamshe. Lakini turudi kwenye uhalisia wetu kama wasanii, kioo cha jamii, tudumishe mziki wetu sasa, na wao pia wajue hii ni Bongo Flava, waimbe Bongo Flava. Yaani mtu anavyosikia wimbo Diamond ile Zuena, anaelewa kabisa hii ni sound kutoka Tanzania, na mimi nataka kufanya mziki kutoka Tanzania, style hii hapo ya Bongo Flava, na mimi nataka kufanya. Sasa kinachofuata ni kwamba amapiano, amapiano, amapiano. Mimi mwenyewe siruhusu watu kufanya amapiano. Kwanza ni marufuku. Mimi itafikia hatua sasa tenda hadi BASATA kutoa taarifa. Watu hawaruhusiwi kufanya mziki wa mapiano.
Sasa kina Chino watakula wapi?
Chino hajaanza leo. Unajua watu wanamjua Chino juzi. Chino ni mwanamuziki wa siku nyingi.
Yaani Chino ni mwanamuziki wa siku nyingi. Chino aisha kuwa mpaka meneja wa wasanii, baadhi ya wasanii aisha wa manage. Chino anajua. Lakini si kusema eti kwamba Chino anaweza kushindana eti na wanamuziki wanaoimba, hapana. Chino akafanya muziki wake kama Chino na amefanikiwa kama Chino, ni jambo la kumshukuru Mungu. Mimi mwenyewe nimependa kumuona pale Chino kwa sababu hata watu waliomzunguka walikuwa wataki Chino awe hapo.
Hechi.
Huyo mwenyewe anajifanya sasa hivi, oh Chino Chino, alikuwa hamtaki Chino awe pale. Angetaka Chino awe pale isingekuwa juzi, ingekuwa zamani.
Una maana gani H Baba unaniacha?
Unaweza kuwa unaishi na mtu, unahisi huyo mtu anakusaidia wewe, kumbe hakusaidii chochote. Usiegemee hiyo pikipiki. Yaani ukiegemea wewe sasa wewe unanipeleka chini. Unaweza kuwa unaishi na mtu kama bosi wako, ukahisi anataka mafanikio yako. Sawa. Bosi wake na Chino hakutaka Chino kuwa pale.
Kivipi sasa?
Sasa kivipi kuhusu nini?
Si unaona jamaa anamsaidia. Kila siku collab zinatoka Chino wana man, Chino wana man, Chino.
Hujanielewa. Tafuteni chanzo. Unatakiwa kujua chanzo. Wimbo wa kwanza wa Chino alimshirikisha nani? Alafu nipe majibu.
Nyimbo ya kwanza ya Chino, sina msosi.
Alimshirikisha nani?
Alimshirikisha mwana ambaye pia naye sio maarufu hivi.
Sasa umenielewa maana yake. Ukiwa umeelewa, umenielewa maana yake. Mtu anayetaka tusu lako anaanza na wewe, anakubeba moja kwa moja, anakupeleka mimi sina jina. Mimi kikushika shati tunaondoka wote. Kwa nini alikukwepa? Amekukwepa, sasa ameona, unajua kilichoamsha ni nini? Ile remix aliyoifanya Rayvanny.
Okay.
Nielewe sasa. Rayvanny alipofanya ile remix ndio ikasababisha sasa kila mtu aamke kwamba kumbe Chino hapa inawezekana hapa, basi ngoja na mimi nijifanye bana Chino, mimi mwanangu nilimwambia tu ipo siku tatoboa tu, msijipendekeze. Ni kwamba Chino kajitafuta, na pongezi nimpe S2 Keys kwa kuliona hilo, kwa kuona kwamba huu ni muda wa kumsaidia Chino, na akamgongea biti kali, akamwambia Chino bana, wewe weka hata huyu hata mtu, kwa sababu Chino alikuwa anaomba collab na watu wengi, wengi walimtosa, wengi walimkatalia, hata aliyemzunguka pia alimkatalia pia.
Unajuaje sasa?
Wewe si nielewe mimi, alimkatalia pia, lakini Chino alichokifanya ni zile jitihada na juhudi, sababu Chino ni mtu wa watu. Chino ni mtu ambaye anaongea na kila mtu, anacheka na kila mtu. Pia anafahamiana na wasanii wote, kwa sababu Chino ni wa muda mrefu tokea yuko na Rich Mavoko mpaka akaja kuwa na huyu bosi wake wa sasa hivi. Lakini mimi nachokiona ni kwamba bosi wake hakutaka Chino awe pale. Ndio kiuhalisia. Unajua siku zote ukiongea ukweli ndio watu wanachukia, lakini ukweli ni mzuri sana. Bosi wake hakutaka Chino awe pale, lakini kwa uwezo Allah Chino kafika pale, inabidi bosi wake ajipendekeze sasa kwa Chino ili ionekane yeye ndiye anamsupport Chino. Lakini
Sawa. H Baba umekuja kuzuri sana. Jana kulikuwa na show usiku wa maokoto, sawa, ambayo ilifanyika ukumbi fulani hivi. Inasemekana kuna mambo yalitokea pale. Chino hakupanda na bosi wake, alipanda kama solo artist. Ambapo baadaye Marioo asubuhi akaandika, nimechukizwa kwa sababu siamini kama unaweza kuwa na roho mbaya kiasi hiko. Kwa hiyo umekubali wenzako waonekane wabaya kwa sababu tu wewe unatafuta trending Instagram, unatafuta kiki. Baadhi ya watu wameipeleka moja kwa moja kwamba huo ujumbe pengine anaambiwa Chino. According to explanation hapa ambao unanielezea, kuna maanisha kuna kitu, kuna sintofahamu kati ya Marioo na Chino this time.
Hapana, wala huo ujumbe sio wa Chino. Huo ujumbe sio wa Chino, huo ni ujumbe wa madem zake yeye au watu waliomzunguka yeye kwenye maisha yake ya kupeana raha. Issue ya Chino wala haihusiani hapo, kwa sababu Chino ataendelea kusimama kama dansa, lakini anasimama kama mwanamuziki pia.
Amefuta official dancer Marioo, amefuta kwenye bio yake.
Sasa lazima afute kwa sababu anatakiwa atengeneze EP yake itoke ama albamu yake itoke. Sasa huwezi kusema dansa akatoa albamu. Huwezi kusema dansa akatoa EP. Lazima useme Chino katoa EP yake ili watu waendelee kumsupport pia. Kwa sababu hata wasanii wengi wanaofanya muziki, wengi walikuwa madansa zamani, lakini watu hawajisemi, wasimseme Chino tu. Wengi walikuwa madansa, mpaka wana hip hop wengi walikuwa madansa zamani. Kwa hiyo ni kwamba ni issue ya kwamba tu Chino tumsupport, aendelee kusapotiwa, na pia kama kuna watu wengine wanahitaji kumsupport zaidi waendelee kumsupport, lakini Si kiroho mbaya kama watu jinsi wanavyoishi kwenye roho mbaya. Mimi sipendi vitu kama hivyo. Mimi wasihusudu vitu kama hivyo. Mimi nachokijua tu ni kwamba bosi wake hakutaka Chino afike pale. Unajua kuna muda bosi wako anakubali baada ya kuona juhudi zako zimekuwa kubwa na jitihada zako zimekuwa kubwa, na yeye inabidi akubaliane na ile hali. Lakini kiuhalisia hakupenda Chino awe pale. Kwa hiyo Chino mwanangu, piga kazi, mnafanya siri ila mimi najua. Mimi ni mtu ambaye najua kila kitu. Mimi ndio mtu ambaye nafahamu vitu vingi sana kuhusiana na Yani wanafanya siri kwamba Chino hawezi kuzungumza kwamba Mwamba alikuwa ananibania, hawezi kuzungumza hivyo.
Wanafanya siri kuhusu nini?
Ushaelewa, kiuhalisia anaamua kukausha tu, yani kwamba bana fresh fresh, acha nimwachie Mungu, mimi nishatoboa hivyo, watu wamenielewa, namshukuru Mungu. Chino hajashusha heshima yake. Chino anaendelea kumheshimu kama ndugu yake, rafiki yake, bosi wake, lakini anajua kabisa ni bosi ambaye hakutaka mimi niwe hapa. Siku zote
Lakini Marioo mbona anaonekana kama ana enjoy sana mafanikio ya Chino.
kuna mtu unaweza kumuona ana enjoy mdomoni na usoni, ndani ya moyo enjoy kitu chochote. Wewe unajua hilo? Sasa tatizo mkiambiwaga ukweli mnasema labda sisi tunachukia watu. Haya, nikuulize. Mimi na tatizo na Marioo? Mimi na beef na Marioo? Si ni mdogo wangu? Naongea uhalisia. Sina shida na Marioo, ni mdogo wangu, nampenda, namkubali. Naongelea uhalisia ulivyo ukiwa na mtu yuko chini yako alafu akaja vizuri. Tena nikwambie sasa, kwa amapiano alizozifanya Chino zimefanya vizuri sana kuliko amapiano za nani, za bosi wake. Ushaelewa? Yes. Kwa hiyo
Vigezo gani?
si wapenda burudani wamependa. Sasa kwa napenda burudani sasa ni wakina nani? Si ni sisi sote tumependa tayari. Kama ingekuwa ngoma mbaya basi Chino asingetoboa. Lakini Mungu kamsaidia pale alipofikia ni hatua kubwa. Mimi mwenyewe nashukuru kumuona pale. Kwa sababu Chino, yeye anarudia kusema Chino ni mtu ambaye ameishi na wasanii vizuri sana. Chino unayemwona wewe aisha kuwa mpaka meneja wa wasanii. Achana na kuwa chini ya msanii. Alishakuwa meneja wa wasanii. Wasanii wengine sasa hivi ni wakubwa, yeye ndiye alikuwa anawamanage. Kwa hiyo vitu vingine msimuone Chino kama kaanza juzi, msimuone Chino kama kolo, yani kama ndiye anaamka amka sasa hivi, hapana. Chino ni mtu ambaye amehaso sana, alafu anaishi kwa imani ya kuheshimu kaka zake kwenye game. Chino ni mtu ambaye anajishusha. Kwa hiyo lazima asogee na apige hatua. Mimi namwombea afike mbali, na bosi wake pia akunjue tu, sababu kukunjua kufanya naye wimbo sio kukunjua. Kukunjua ni kwamba ulitakiwa umfungulie wewe dunia.
Ndio akashafungua. Ila watu wengi tusingemjua Chino bila Marioo.
Yaani hujanielewa. Wewe ambaye ni mshamba wa juzi ndio unazungumza hivyo. Chino ni maarufu kuliko Marioo tokea zamani, ndio nikwambie hivyo sasa. Au nikisema hivyo ndio utanielewa. Mnajua hawa shamba juzi juzi wanachukuliaga mtu akimwona tu juzi mtu kaibuka wanaanza kusema labda fulani ndio kasababisha awe pale. Chino alikuwa, nakwambia sasa, Chino alikuwa dancer official wa Rich Mavoko. Sasa Rich Mavoko na Marioo nani katangulia kwenye muziki?
Rich Mavoko.
Sasa Rich Mavoko ni msanii mdogo.
Msanii.
Sasa Rich Mavoko ameishi na Chino kama ndugu yake, wameishi kifamilia. Wasanii wote wanamjua Chino. Kayumba kamuulize Chino ni nani yake. Sasa mnakuja kuleta simulizi ambazo sasa nyinyi mnasimuliwa hadithi hewa. Tuulizeni sisi tuwasimulie vitu ambavyo vipo. Msimchukulie mtu juu juu tu. Kikubwa tu kwamba Marioo anamheshimu Chino na Chino anamheshimu Marioo, wanaendelea kuishi, kamfanya bosi wake na wameendelea kuishi, kamsupport miaka anaenda rudi mpaka Chino amejitafuta akajipata, ni jambo la kumshukuru Mungu. Kwa mimi sipendage vitu vya uongo. Alafu hii nimpelekee tu Marioo, mdogo wangu Omari. Narudia mdogo wangu Omari, narudia kukutamka mdogo wangu Omari. Usipende kutishia watoto wa kike kwamba utafanya kitu kibaya. Kumtisha Abigail. Hiyo mdogo wetu anaitwa nani yule?
Abigail, Abby Chams.
Abby Chams. Amekosea sana. Asifikie hatua ya kwanza kuwatisha watu. Isifikie hatua mdogo wangu Omari unaanza kuwatisha wasanii wenzio. Kumbuka juzi wewe ulikuwa ni msanii ambaye unaandikia tu watu nyimbo na watu walikuheshimu. Hakuna mtu aliye kushushia heshima yako. Yule bwana mdogo Abby Chams, mimi naongea kama kaka. Kaka yenu wote, wewe na huyo Marioo, umemkosea Abby Chams. Unatakiwa ukubali umemkosea.
Twende haki bini haki. Mimi sipendagi unafiki. Achana watu wanaongea ongea. Wanaongea tu mradi uende baadaye si wavute sijui vihela vya kodi kodi wapige kelele. Mimi siishi hivyo, tuongee ili no no no. Mnapokosea kuhusiana na sanaa yetu mimi nitakuchana. Mdogo wangu Omari umekosea. Na umekosea yani pakubwa sana. Abby Chams ni mwanamuziki. Kama ulimshirikisha na wimbo wako alikuwepo yeye, kuna utaratibu wa kufanya. Ungemuita ukazungumza naye. Usimtoe mtu kwenye wimbo. Na hizo tabia wasanii wengi wanazo. Wana hivyo vitabia sana. Yani akiona kuna msanii mwingine mkubwa kaja, anampunguza mtu, anamweka mtu. Umemtaarifu yule mtu? Wewe unajua kafanya wimbo nayo kwa malengo gani? Tuheshimu. Sasa bwana yule lazima azungumze. Tulifanya wimbo na wimbo kweli simlifanya. Sasa unasema akiendelea kuongea hivyo sijui itakuwa si nitamfanya kitu kibaya.
Muoneshe.
Una uwezo kumfanya kitu kibaya kipi mdogo wangu? Wewe ushai kuambiwa na nani hiyo kauli tokea umeanza kuimba, unajitafuta, unarekodi kule Salasala, unahangaika, unatembea kwa miguu, tunakujua hali yako ilivyokuwa. Nani alikushusha heshima yako? Mbona kaka zako tulikupokea tu? Na uzuri Omari una heshima, ndio maana tajuza watu wote wamekushangaa unachozungumza ni kitu gani? Mapenzi yasikupande kichwani. Yaani wewe awe mahusiano yako ni ya kwako wewe. Yule mtoto mnemuona Abby Chams, mimi nawaambia ukweli, mnamuona hivyo akizungumza, akiamua kufunguka mdomoni, wasanii wengi hapa wakubwa wakubwa waliokuwa wanataka kumdanganya, sio wanamtongoza, sio wanafanya nini, sijui wanamdanganya njoo tuimbe, kumbe wanamtaka. Akiamua kufunguka ule, mtatafuta pa kupita, mtaona mpaka aibu. Yule mtoto ana moyo, kaamua kukaa na roho yake, kawaheshimu. Hajataka kugombana na yule watu washinda. Yule mtoto kawaheshimu, hajataka yani kuongea chochote kibaya. Kuzungumzia wimbo ni haki yake, ulimshirikisha kweli, umemtoa, umemweka Alikiba, ni sawa, wimbo umekuwa mzuri. Mheshimu sasa na ule dogo. Sio eti oh, niliamua nimtoe, alichoimba kitu gani sio nini, kuhusu nini, wakati wewe unamshirikisha hukujua. Hukujua kwamba ameimba vibaya. Mbona kaimba vizuri tena ngoma kali na ameimba vizuri, Kiba naye kaja kaimba vizuri. Kwa hiyo ungewaambia tu kwamba hivi wimbo mimi na Kiba nimetoa, lakini ya kwanza nilikuwa nimefanya mimi na Abby Chams, lakini yani kwa heshima, mpe heshima yake. Madogo wengi wanashindwa kuheshimu makaka zao au wasanii wenzao, wanataka kuwashusha wakifikiri kwamba wakifanya vile ndio namshusha. Abby Chams ni binti mdogo, ni binti wa kike ambaye anafanya vizuri, anajitafuta, anafanya vizuri, anaheshimu kaka zake zote wote. Ndio maana kila shughuli yule dogo unamuona yupo, hataki matabaka. Shughuli yoyote huku yupo, huku yupo, hataki matabaka. Yeye anajiendea, anakaa na kaka zake vizuri. Usimharibie. No, usimharibie jina. Omari, endelea kuwa na heshima yako ile ile, usidanganywe na watu, wasikudanganye. Ulipofika hujafika, mdogo wangu Omari. Ulipofika hujafika. Narudia, ulipofika hujafika. Pambana. Usimdharau mtu, usitoe kauli mbaya ya kumtisha binti wa kike kama ule mdogo kwamba atakuja kufanya kitu kibaya. Kitu gani mdogo wangu? Yeye mwenyewe hapo Omari muulize, Aisha kutishwa na nani hiyo kauli kwamba atafanya kitu kibaya? Mbona tu amekausha tu. Kwa hiyo aheshimu watu ili watu waendelee kumheshimu, aendeleze heshima yake na busara zake zile zile kama alivyokuwa anajishusha, ajishushe hivyo hivyo. Na aombe radhi kwa alichokizungumza kwamba dogo nitamfanya kitu kibaya. Nitamfanya kitu kibaya. Abby Chams aombe radhi kwa mashabiki zake. Amefanya ni kauli ndogo kwake, ni kauli kubwa sana ambayo ni mbaya sana kwenye maisha yake. Leo Abby Chams akipata tatizo lolote, wa kwanza nani watu wanamfuata?
Marioo.
Sasa si kauli yako. Kufuta kauli kwanza, omba msamaha, waambie jamani, niliteleza kama binadamu, ilikuwa ni hasira tu, naomba tu mnisamee. Niliongea kwa sababu ya yani ile temper tu, lakini mimi naomba tu anisamee. Hivyo kama kakake tuendelea tu, sio useme atakuja kumfanya kitu kibaya. Akipata tatizo leo yule bwana mdogo Abby Chams mdogo wetu akiamua kuzungumza, narudia tena hii kauli ifuate, ipo siku atafunguka yule mtoto, mtakumbuka maneno yangu H Baba. Achana na Mange Kimambi alichoamua yani ameona kama dogo anataka kuonewa, ndio maana akaamua kusimama upande wa dogo. Ushaelewa? Yuko sawa Mange. Yuko sawa kwa sababu gani? Msimuonee huyu dogo. Kwa sababu mnamuona ni mdogo, au kwa sababu akija studio basi anakuja na wazazi wake, mnamuona tu mamake. Mamake anamsaidia mwanae naye apige hatua afike mahala pakubwa. Sasa sio mumkatishe tamaa eti kwamba dogo hawezi, mumtengenezee chuki ambazo hazipo. Hapana. Omari, umetoka familia kimaskini kama mimi. Tena mimi zaidi yako, mimi familia kimaskini kabisa ya chini. Mtoto yule katoka familia bora.
Usimchukulie yai au kwamba vile dogo sijui ajui Kiswahili sijui nini na nini. Yani mnataka kumtengenezea sasa ni kama vile yeye, yani kama uzungu mwingi nini mwingi, si ni yeye. Kwani wasanii ngapi tumeishi nao ndo wako hivyo? Si ni yeye mwenyewe. Mwacheni, msapotini kwenye kazi zake, muendelee kufanya kazi. Na nataka niseme kitu kimoja, yule bwana mdogo akija kufunguka anayokutana nayo kwa hawa wasanii wenu, akija kufunguka yule, mtasema H Baba alisema kitu. Mimi nayajua na nayajua kweli kweli, siwezi kuyazungumza. Yeye anajua, mimi kakake sijui, kwa sababu hajawahi kuniambia. Mimi nayajua yote. Naweza nikaongea hapa hadi watu wakastuka, watu wakataka kujua huyo ni nani. Yule kanusurika vitu vingi sana. Ipo siku Abby Chams atazungumza hicho kitu. Ni mdogo wetu, tumsupport na tuendelee kumheshimu. Omari, omba msamaha kwa ulichokifanya na ile kauli yako sio nzuri. Naongea kama kaka yako, si nzuri sababu kuna watu wewe wanakudanganya tu. Si nzuri sababu itakuletea matatizo. Ifute kauli yako, omba msamaha, omba radhi, yaishi. Tuendelee na maisha mengine. Maisha yako na mahusiano yako hayamuhusu yule. Kama nyewe mlitakana ikafikia hatua dogo sijui amegoma, hilo ni wewe na yeye. Usiliingize kwenye chuki za mziki, usiliingize kwenye chuki ambazo hazina faida, haisaidii kitu chochote. Kwa hiyo heshima isimame kama heshima, mambo mengine yaendelee kusimama kama mambo mengine. Mheshimu akuheshimu, mheshimiane. Mbona jambo dogo tu.
Sawa bana, kauli ya H Baba ni Omari omba msamaha, takuonesha. Ni kauli mbaya sana ambayo watu wengi kama anavyosema brother H Baba, kila mtu alikuwa aliitafsiri kwa namna yake. Watu wengi pia walikuwa wanasema kama H Baba, mbona Omari hana mambo hayo? Umeona?
Kabisa.
Mbona Omari sio pigo zake hizo?
Kabisa kabisa.
Sasa Omari umeambiwa omba msamaha. Mimi naitwa Kenny Kalisa, King of the Voice Magic Attraction. Hii ni Manara TV. Behind the camera yuko mwanangu sana ambaye kila siku anafanya tuna look good, tuna shine.
Kiboko kabisa.
SSB eh?
SSB huyo.
Hatari.
Huyo si hatari, SSB kiboko. Unajua Manara, narudia kutamka. Ngoja nishike hii mic. Naishika vizuri. Vizuri kabisa. Hii hapa. Hivi umeniona? Haji Manara, nazungumzia Manara TV. Ni kiboko kabisa. Koyomba getegete, yani koyomba geke. Echi baba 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 baba. Manara TV ndio habari ya mjini sasa hivi. Kila kona unaopita ni Manara, ukirudi huko ni Manara, ukienda huko ni Manara TV, ukienda huko ni Manara TV. Kiukweli na uhalisia tuseme kitu kimoja, Manara umetisha sana. Big up sana brother. Kalisa, we moto chini.